Tunategemea tupate ushindani wa kutosha ili tuweze kupata viongozi wazuri, kwa maana wanachama wakaamue nani awe kiongozi wao kwa kipindi cha miaka 5 mpaka 2027. Momba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, kwa maana watu wa rika zote, vijana, wakina mama, watu wenye umri wa kati, watu wazee, kwa sababu tunataka tutengeneze viongozi, kundi la viongozi ambao wanapatikana wa rika zote kwenye chama chetu. Zaidi niendelee kuwasihi sana vijana, kwa sababu kwenye chama chetu tuna eneo ambalo vijana wana uwakilishi wao kwenye halmashauri kuu. Ziko nafasi 4 za wajumbe wa halmashauri kuu kwenye kundi la vijana. Kwa hiyo nikiangalia kwenye wale wajumbe wa halmashauri kuu, bado tunao changamoto kubwa sana kwa vijana kujitokeza kwenye kugombea nafasi za halmashauri kuu, ile nafasi zao 4. Magazeti ni maalum kwa ajili ya vijana, kuwakilisha vijana kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwenye kikao kikubwa chenye maamuzi makubwa ya wilaya yetu. Na vijana ni wale ambao wana miaka 18 mpaka miaka 30 mwisho, ambao wanatambulika kwa mujibu wa taratibu zetu za chama.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nimechukua fomu ya kugombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Matarajio yangu baada ya kurudisha fomu na matarajio mengi sana, lakini kitu cha kwanza nataka kurudisha heshima ya chama, chama kikae kwenye mstari. Wilaya ya Momba ina ukubwa wake. Wilaya ya Momba iko mpakani. Naweza nikasema ni jicho la nchi. Natakiwa kupata viongozi ambao wako makini, ambao wenye dira, wanaoweza kuiletea heshima CCM, lakini na wananchi kiujumla. CCM ni chama kinachosimamia chama na serikali. Kwa hiyo nategemea kuja kutafuta haki za wafanyabiashara, za haki za wakulima, wavuvi, watumishi wa umma, watumishi wa serikali, kwa sababu sisi CCM ndio wasimamizi wakuu wa serikali. Kwa hiyo kama tutapata kiongozi legelege ambaye hana mtazamo, maana kama CCM itakuwa imara, serikali itakuwa imara. Kama CCM itakuwa dhaifu, maana na serikali itakuwa dhaifu. Kwa mimi, kwa uzoefu wangu ambao nimekaa, mama mimi nimekuwa mwanachama toka mwaka 2008. Kwa hiyo nina uzoefu ndani ya chama changu cha Mapinduzi na matumaini kwamba mimi ndio mwanachama pekee anayefaa kupokea kijiti kwa mwenyekiti anayemaliza muda wake.
Kuja kuchukua fomu ya kugombea mwenyekiti wa wilaya ya wazazi kwenye wilaya yetu ya Momba, mkoa wa Songwe. Matarajio yangu ni kutaka kufanya kazi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na matarajio yangu ni kuboresha chama chetu ili kiwe imara kwa mfumo wa idara ya wazazi. Tarajia kwamba pale tu nitakapopata hii nafasi nina uwezo wa kuifanya na kuitekeleza, na pia sio kwa akili yangu tu, ni pale ambapo tutakapoungana pamoja na wanachama wote kwa ujumla.